Shalom, shalom. Nimekuja tena ili tujadili kitabu ya Revelation. Part 3 tulikuwa tumemalizia, sasa tunaingia part 4 ya kuona ni nini ilisababisha kitabu ya Revelation ikuje kuandikwa. Kama venye nilisema hapo awali, ilikuwa ni lazima kitabu ya Revelation ikuje kuandikwa. Sai mtaniwia radhi, sitakuwa nasoma kitabu, lakini nitakuwa naelezea. Unaweza enda uchukue Biblia yako ujisomee we mwenyewe, na kama kuna swali unaweza uliza kwa comment section. Tuliangalia ni mambo ilikuwa imefanyika, that's why kitabu ya Revelation ilikuja kuandikwa. Na sasa tunafaa tutafute ama tufichue hiyo siri shetani aliweka, na aliweka na ikakuwa watu sai wanadanganywa bila, ama watu wanavunja sheria za Mwenyezi Mungu bila hata kuchapwa kama hapo awali, ama bila kufusiwa ufanye hiyo kitu. Yani you are doing those things willingly. Hebu tuone story za sasa. Hii part 4 ni ya kusupport chenye tulikuwa tunasema ni kweli tunafaa kufuata injili ya kweli na testimony ya Bwana Yesu mwana wa Mungu, si Yesu mwenye amejaa kwa kanisa saa hii. Ni naongelea Yesu mwana wa Mwenyezi Mungu mwenye hakuvunja sheria, kwa sababu Yesu mwenye ako kwa kanisa saa hii ni Yesu ajui sheria, ni Yesu wa Kiroma mwenye aliletwa na mafunzo ya mkola Paul akisema Yesu amemtokea. Amemtokea wapi? So Yesu alikuwa anapeana a story about the rich man na Lazarus. Wakati walikuwa huku duniani walikuwa wanafurahia sana, kama venye saa hii tunafurahia tukikula kila kitu chenye tunataka, tunavaa venye tunataka, lakini bado kuna maskini wako huko kando na hatuwasaidii. Huyo tajiri alikuwa anafanya tu hivyo juu Lazarus alikuwa anakula mabaki ya umbwa. Ilikuja wakati na wote walikufa. Wakati sasa walikufa, ndio game ilienda change over. Lazarus alienda akalala kwa kifua ya Ibrahim ama Ibrahim ama Abraham. Naye huyo tajiri alirushwa kwa moto. Huko mateso yalikuwa mengi sana na akaendelea tu kuteswa. Unaweza soma ni Luke 16. Pia unaweza isoma from verse 16 up to 31 ndio uelewe ni nini ilikuwa inaendelea. Ni tukichambua tu maandiko kidogo utakuja kuelewa kwa wazi na utakuja kuelewa zaidi. Sasa venye ilifanyika hivyo, huyo tajiri aliteseka sana hadi akaanza kuongea na Ibrahim, akaambia Ibrahim, siwaambie tu Lazarus atubukize tu kidole chake kwa maji atie hata kama ni one drop kwa ulimi yangu, kwa sababu moto imekuwa zaidi sana, mateso imezidi sana. Na saa hiyo usisahau, hivyo ndo itakuwa kwa wenye watakataa habari yenye inaenea saa hii, si yenye tumekuwa tukifunzwa hapo awali, yenye inaenea saa hii. Juu ni uwezo wa Roho unasaidia watu wafichue hii mambo. Na Yesu akasema, mnaweza nitusi na msamehewe, mnaweza tusi baba yangu na msamehewe, lakini mwenye atatusi Roho wa kweli, huyo hakuna msamaha kwa maisha yake. Kwa sababu ya nini?
Saa hii tukiangalia kama Wakristo wengi, Wakristo wengi wanaabudu Yesu kama Mungu. Na Yesu anasema ni Yohana either 5:41 anasema mimi sihitaji kuabudiwa na watu wa hii dunia kwa sababu hawana mapenzi ya Mungu. Kuwa na mapenzi ya Mungu ni nini? Yaani hawafuati sheria za Mungu na wanataka kujifanya wanafuata Yesu wa muabudu. Yesu alikataa hiyo. So na akaendelea akasema unaweza tusi Baba ama Mwenyezi Mungu na usamehewe. Kutusi Baba na kutusi Mwana ni nini? Wacha nifafanue tu kidogo. Kutusi Baba ni kukosa kufuata sheria zake Mwenyezi Mungu. Wenye wanasemanga sheria ziliisha kwa msalaba na wanatunga nyimbo tu wanaimba kama watu wajinga. Na kutusi Mwana ni kama watu Waislamu na wenye wanaamini Yesu si mwana wa Mungu na Wayahudi wa saa hizi sasa. Kwa sababu nilisema Wayahudi wa hapo awali walikuwa wanaitwa the people of the way, wenye walikuwa wanajua sheria za kweli na injili ya kweli. So lakini kutusi roho mwenye atakuja kufichua hii mambo yenye sasa tunafichua saa hii, wewe utasamehewa. Kwa nini? Labda ujumbe umekufikia leo. Huu ujumbe umekufikia leo ndo ukuje ukuokoe, lakini wewe unarusha tu mdomo unasema hao watu ni wa uongo, hao watu sijui ni nini, hao watu zimeenda zimeteremka. Wewe utasamehewa. For instance, habari tu inatakikana tu isikie. Na Yesu alisema mimi sitarudi kama neno, hatarudi kama neno akuja afanye judgment kama watu wote wa dunia yote itasikia hii habari. So kitu inahitajika tu ni usikie tu, maamuzi ni yako, ufuate upate uzima wa milele ama ukose uangamie. Kitu ya maana tu ni kusikia. Ati ulisikia fununu, kuna habari ilikuwa inapeanwa, lakini wewe ukapuuza juu ya mafunzo yenye tumekuwa tukifunzwa hapo awali, na ndio imepoteza watu wengi sana. So wacha tuendelee na hiyo andiko. Huyo tajiri aliendelea akasema, si mtume mtu aokoe brothers wangu watano. Alikuwa na ndugu watano. Lakini Abraham akamjibu akamwambia, hapo ujue ni story walikuwa naelezea ama ni hadithi ilikuwa, ni story ilikuwa inaongelewa penye kutakuwa. Abraham akamjibu akamwambia, hata mtu akitumwa kutoka kwenye tuko aende huko, hawezi sikia. Kwa nini? Kama hawezi sikia Musa na manabii, atasikiaje? Kusikia Musa na manabii ni kufanya nini? Kusikia Musa ni kusikiza Torati yenye Mungu alipatia Musa, na kusikia manabii ni kufuata injili ya kweli na venye manabii ambao walikuwa kabla ya Yesu walisema. Kwa sababu ushuhuda wa Yesu ni roho wa unabii. Hapo utajisomea ndo uelewe vizuri. Kusikiza Musa ni kusikiza all the commandment, si kusema ziliisha. Ziko na zinaendelea kufanya kazi. Ni watu wamejifanya vichwa, lakini hii ni wakati yenye tunasemanga kwa Wakikuyu ni ihinda rĩa kahĩndĩ meruka. We don't have time. We don't have time. Time is now. Tujue tulipotea wapi na turudi kwa njia zake Mwenyezi Mungu, na Mungu atatuokoa. So Yesu anashuhudia, anasema aje? Ni rahisi sana. Luke 16:17. Ni rahisi sana mbingu na ardhi ziishe, lakini si hata tone kadot kamoja tu hivi katorati iishe. Wetu wenye wanasemanga torati iliisha, nani aliwaambia? Juu Yesu mwana wa Mungu hakusema hiyo maneno. Mnamuwekelea tu na huo mkora wenyu Paulo, mnamuwekelea tu. So sad. So sad. So na kukikuja ama kuingia disagreement, tunafaa tuende wapi? Hatufai kwenda kuuliza watu wenye walikufa kama venye Wakikuyu sahi wanafanya, ama kabila hizi zingine wenye wamerudi kwa traditional wanauliza their ancestors what to do. Those people are just resting, and hatufai kuwasumbua. If there is a disagreement ama kuna tofauti ya venye tunafaa kufanya kama wenye wako uhai, juu tumepotea kwa njia na hatujui njia, tunafaa turudi kwa Mwenyezi Mungu tumuulize tulikosea wapi, lakini si kwenda kutafuta Midian witchcraft, Masonic watuambie shida iko wapi. Tunafaa kwenda kwa Mungu mwenyewe tumuulize shida iko wapi, ndo Mungu atuelezee na atuelekeze kwa njia yenye inafaa. Nitasupport hivyo na andiko linasema aje? Isaia, ni kitabu ya Isaia 8:20. Kama kuna jibu yoyote mnataka kutafuta, muangalie seek answers from God, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hakuna ama hapana asubuhi. So that's why tunakuja tunaekelea maandiko hapa, maandiko iko wazi. Tuko na disagreement. Kuenda kanisa Sunday ni vizuri, si vizuri? Na mwingine anasema ni vizuri. Tukitofautiana hivi tunafaa tufanye aje? Ni tuende tuangalie kwa sheria na ushuhuda. Na huo ushuhuda ni wenye uliongewa na manabii wenye walikuwa hapo awali kabla Yesu kuzaliwa. Juu hata wakati Yesu alikuja hakupinga manabii, hakupinga sheria. That's why tunaelekezwa Isaia 8:20. Tofauti kikuja tuangalie hizo vitu mbili. Sabbath ilikuwa na Sabbath si kufanywa venye inafanywa siku hizi na wa Sabato saa hii. Wanafanya less than 24 hours. Na Sabbath ni total rest for 24 good hours. Preparation zenyu mzifanye Friday. Friday jioni, jua ikiondoka, muanze sabato yenyu imalizike hadi Saturday jioni. Hiyo ndo sabato ya kweli, si ya saa hizi. Naona kuna mhubiri anakimbia akisema sijui Catholic, sijui Roman, sijui Roman Catholic ndo the mark of the beast. Even wewe uko hapo, uko na hiyo mark of the beast. Na saa hii kila dunia, kila mtu ako na hiyo mark of the beast. Na tunakuja kuelezea mark of the beast ni nini as we go on with our teaching. Na hapo ndo tutajua venye tutajitoa kwa hiyo the mark of the beast. Tuanze kufuata sheria zake Mwenyezi Mungu na injili ya kweli. Sijui kama tunaelewana. So pia tutaona kitabu ingine hapa, kitabu ya Revelation. So pia wanafunzi wa Yesu, tusikizane hapa, hawakuwa wameelewa kila kitu, hawakuwa wanajua kama unafaa kuabudu ama kushujudia Yesu, kwa sababu tunaona akina Thomas walikuwa wanaenda wanamuinamia, wanamuworship, lakini haifai. Tukiangalia kitabu ya Revelation 19:10, Hapo ndo Yohana alikuwa anaenda na Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Alikuwa anaenda kusujudia malaika. Lakini malaika akamwambia pana, usifanye hivyo kwa sababu mimi ni mtumwa kama wewe. Sujudia tu Mwenyezi Mungu. So mwenye unaabudu Yesu umepotea. Mwenye unafuata hii mafunzo ya Paulo umepotea. Juu hao ndo wanafunza ati unafaa ku worship Yesu. Yani mwenye unafaa kusujudia ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na Yesu alihakikisha hapo kwa maandiko yake, tutakuja kuona. Ni kitabu cha alihakikisha hapo kitabu cha Mark 12:29-31. Akasema, O Israel, Mungu wetu ni mmoja tu. Utaenda kujisomea hapo. So tumeona andiko lingine watu wamekuwa wakifanya, sijui Bwana Yesu asifiwe, sijui zilienda zilishuka. Yesu anafaa aheshimiwe. Na anafaa aheshimiwe kama nini? Anafaa aheshimiwe kama neno. Juu Yesu ni neno. Na ukiheshimu neno umemaliza yote. Juu automatically utajua ni nani unafaa kusujudia, ama who you are supposed to glorify. Na hiyo andiko Revelation 19:10 bado inaongelea aje? Inaongelea all the prophet combined ni testimony ambayo Yesu alikuja kusema, kwa sababu Yesu alikuja akareveal mambo yenye bado ilikuwa inamuongelea, yenye ilikuwa imetabiriwa atakuja. Yesu alikuja akayareveal yote. So manabii wakiwa wamekusanyika ni kama Yesu anaongea, kwa sababu sasa Yesu alikuja, alikuwa anaongea awali kama neno, anapatia, yani hilo neno analiingiza kwa Mwenyezi Mungu, anaingiza hilo neno kama hilo neno Yesu analiingiza kwa manabii, wanakuja wanaanza kuprophesy. That's why ikiwa combine yote ni testimony ama ni shuhuda wa Yesu. Tuangalie kitabu ingine ya Numbers 5:17. Hapo ndo, sorry, Numbers 12 from 5 to 7 inasema aje? Mwenyezi Mungu aliashiria neno lenye linatoka kwa kinywa chake, kama venye tulikuwa tumeelezea hapo awali. Sitaelezea sana juu ni comparison tu tunafanya kidogo kidogo. Neno lenye linatoka kwa kinywa chake ni yenye alikuwa anaambia Musa, na kama kuna nabii yeyote huwa anamkujia kwa njia ya ndoto. Hapo alikuwa anaelezea akina Miriam na Aaron wakati waliingilia Musa, akataka kudifferentiate about Moses and the prophets. Ukisoma kitabu ingine ya Yohana 6:53, Yesu anaelezea eating bread and drinking the blood. Kukula mkate ni ukuwa umekula sheria za Musa. Kwa sababu hapa ndo utasikia alisema sijui watu wenye walikuwa hapo awali walikula mkate jangwani. Ha? Na kitu tunajua mkate, Wanaisraeli walikula mkate jangwani aje? Ha? Na mkate yenye tulikuwa tunasikia walikuwa nakula quails na mana, hizo mana. Sasa Yesu anajaribu kusema ati wenye walikuwa hapo before walikula mkate jangwani pale Sinai. Na sasa Yesu amekuja anasema mkule hii mkate ama mkule hii mwili na mkule mkunywe damu yangu. Hapo anamaanisha aje? Kukula mkate Pale jangwani kenye Musa alipeana sheria, na yeye Yesu amekuja kuikamilisha. Hapo ndo kukunywa divai. Ama wakati unakula wewe unaanzanga kukunywa, tuseme ni mkate unakula, unaanzanga kukunywa chai then ndo unaweka mkate. Si lazima kwanza ukule mkate, uume mkate, then ukunywe chenye unakunywa ndo iteremke vizuri. Lakini hebu imagine uko na chai hapa kwa mdomo, itakuwa kustruggle sana kuweka mkate ndani. Hivyo ni kama, ama najaribu kusema aje, saa hii hatuwezi sema tunafuata Yesu kama injili, tunafuata injili ya Yesu na hatujui sheria. Lazima kwanza tufuate sheria ndo tukuje tufuate Yesu. Example yenye nimetumia, lazima uume mkate, ujue nini iko, uume mkate na uchu, then umalizie. Lakini huwezi anza na chai then uweke mkate. Hapana, hiyo haiwezi kuwa hivyo. That's why Yesu in John 17:3 inasema njia ya kujua ama kuingia ufalme wa mbinguni ni hii, ni wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Hapo kujua Mungu ni kujua his commandment. Kujua Mungu ni kupelekana na sheria zake, na ukipelekana na sheria zake Yesu anakuja tu automatically into you. Kwa sababu sisi hatukuenda kutafuta Yesu. Yesu alitoka mbinguni akakuja wakati tumepewa sheria. Yesu hakuenda kwa Gentiles ama watu ambao hawakuwa na tairi, alikuja kwa watu wenye walikuwa na sheria. First of all ni tujue sheria, then Yesu atukujie na aanze kututawala. Lakini si kusema ati mimi nafuata Yesu na wewe ni msherati, mimi nafuata Yesu sijui na una worship Sunday, mimi nafuata Yesu sijui na sitimizi sabato venye inafaa, mimi nafuata Yesu na uko na kipi kwa nyumba. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima kwanza ukule mkate ndo ukunywe damu. Huwezi ruka, my dear brothers and sisters. Lazima Mungu ni Mungu wa utaratibu na anafanya mambo yake kwa utaratibu na kwa mpangilio. Mungu haezi mix mix vitu. Kama Mungu alikuwa anataka tufuatange tu Injili peke yake, angekuja aseme aje? Angepeleke Yesu angezaliwa kwa Gentiles wenye watairi, lakini Yesu alizaliwa kwa watu wenye wanatairi, kwa watu wenye wako na sheria. Na hii kitu ya kufunza sheria na kufunza injili ya kweli, hiyo ndio ilifanya John arushwe kwa mafuta, Mungu akamuokoa. Walipoona haja kufa, akamng'oa macho na akapelekwa Patmos, kama vile tulikuwa tumejadili hapo part 1, part 2. So tuangalie verse nyingine. Tukiangalia John 12, tunaweza anza 48, unaweza jisomea wewe mwenyewe 48 49. Mimi na explain tu kiasi ndio ukienda kusoma ukuwe na uwezo wa kuelewa chenye najaribu kusema. Unaweza yaandika tu kando, kwa sababu saa hii kama unavyoona niko mahali siwezi kuwa na Biblia saa hii. Yaani sijabeba Biblia, nimeiacha kwa nyumba. That's why nawaambia tusome, ujisomee. Lakini mimi nimeweka tu vitu tu kidogo kidogo kukuguide. Ndio ukienda hapo utaweza kujisomea. So Yesu anasema hapa, Yesu anasema hapa, ukianza 48 49 utakuwa na uwezo wa kujua chenye anajaribu kumaanisha. Yesu kwanza anasema yeye mwenyewe hakukuja kuhukumu watu, na mjue Yesu hakukuja kuhukumu watu aje. Akiwa na hii mwili Alikuwa anakuja kuokoa watu. Kwa sababu hapo awali watu walikuwa wanachinja kakondoo, wanakaekelea mikono hivi, wanasema maneno, ako kakondoo kanakuwa kusamehea makosa yenye ulikuwa unafanya. Yesu sasa amekuja kutuokoa kwa hiyo dhambi yetu tumekuwa tukifanya. Ndo akitukuokoa, ukisema unafuata Yesu, in fact hata ufai kuwa mzinifu, ufai kuwa mwizi, ufai kuwa unaabudu Sunday, ufai kuwa unaabudu Friday. Ufai kuwa unachukua masaa ya Mungu, unaiba masaa ya Mungu ya kuabudu. Ufai kama unaabudu Yesu wa kweli. Si huu mnahubiriwa hapa, Waislamu wanajua saa hii na Wakristo wanajua saa hii. Huyo wa Yesu mkora ako kwa kanisa saa hii. Yesu mwana wa Mungu, kama unamfuata, in fact kama Yesu wa kweli anafuatwa saa hii, all the countries, sijui kama kungekuwa na maskini, sijui kama kungekuwa na mtu anasema analala njaa, kwa sababu Yesu anasema sisi, Yesu wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu. Napenda kudifferentiate hivyo juu kuna Yesu mkora huku. Anasema sisi tuko na dhamana kubwa kuliko ndege za angani. Ni wapi umewahi patana na ndege akiwa ameanguka juu ya kulala njaa? Hebu tufikirie sana. Ndege ni wapi umewahi sikia amelala njaa? Na kila asubuhi akikuja chililili, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya venye amemfanyia. Sasa sisi tunaamuka na mashida na stress. Nitaamuka niende wapi? Nitatafuta kibarua wapi? Itaenda ni juu tulikataa sheria, my dear brothers and sisters. That's why ndege ziko na faida kutuliko saa hii. Na huwezi niambia kitu saa hii. Kama ndege haendangi hospitali, wanyama hawaendi hospitali, hawalalangi njaa kwanza ndege, na Yesu alitumia ndege. Yaani kakitu kadogo tu na kako na dhamana saa hii kuliko mwanadamu. Tufikirie sana na tutoke Babeli. Hii ni muda, we are in the end time. Tutoke Babeli, tujue Mungu wa kweli na injili ya kweli. Yesu nimesema kwa hii mwili venye alikuja, alikuja kutuokoa ili akufe tuwachange kufanya hizo sacrifice za kuchinja. Okay? Lakini si kufuta sheria ama si kufuta sheria, kuondoa sheria. Tumesoma Matthew 5:17 up to 19 nasemanga. Na tena hiyo andiko tumelirudia tu mahali inasema Luke 16:17. Yesu hakuja kuvuta sheria, na ni afadhali hata mbingu na ardhi ziondoke kuliko dot moja tu ya sheria hivyo kuondolewa. Kadot kakitu kadogo tu hivyo kasheria kaondolewe. Sheria kwanza inasema sheria ya Torati. Torati nani aliandika? Si ni Musa aliandika maneno yenye alikuwa anaambiwa na Mungu. Sawa, endeleeni kusema yote yaliisha. So, lakini Yesu akaendelea akasema aje? Neno ndo litawahukumu. Akisema neno ndo litawahukumu. Ukisoma John 1:14, Yesu ni neno lililofanyika likaingia kwa tumbo ya Mariamu. Akisema neno ndo litawahukumu, ni kusema wakati sasa tuliona Matthew 17:5 anaomba arudishwe to his glory. Hiyo glory yake ya hapo venye alikuwa hapo awali, hiyo ndo itawahukumu. Si Yesu akiwa hii mwili. Hii mwili alikuja kutuokoa, lakini akiwa neno ndo atahukumu ulimwengu wote. Tusikizane hapo. To prove, na akaendelea akasema his command, unaweza malizia hiyo chapter hizo verses hadi mwisho. His command is eternal life. And unasikia? Yesu hakuwa anasema kitu ambayo Mwenyezi Mungu hajamwambia. Chenye alikuwa anasema ni chenye Mungu amemwambia, na chenye alimwambia, yani chenye Yesu alikuwa anasema ni chenye Mwenyezi Mungu alimwambia. Na hakuna venye Yesu anaweza kuja kugeuza sheria. Hakuna venye anaweza kuja kusema mambo yenye aliandikiwa Musa si ya ukweli. Hapana, nyinyi ndio mnajiwekelea na hiyo Paulo wenyu na wao wakora wenyu wenye wanafunza sheria ziliisha. Juu mko na tamaa tu za pesa, mchukue pesa za wafuasi na muwasaidie, waambieni njia ya kweli. Mumepotea, rudini kwa sheria ya kweli na injili. Hata maugonjwa zitapona, watu hawatakuwa na kufa kiholela. Yaani vitu zitafanyika tu. Na unaweza jisomea kitabu ya Ezekiel 18:32. Mungu hapendezwi na kifo ya mtu mchanga.
So kama hapendezwi na kifo ya mtu mchanga, in fact hata hatufai kukufa. Ukianza hapo 29 utakuja uelewe hata kukufa hatufai kuwa tunakufa. So uone ni njia tumepotea, na watu wakipotea njia, nini inastahili wafanye? Kenye wanastahili wafanye ni warudi kwa hizo njia, na wakirudi kwa hizo njia, Mungu atakuwa pamoja na wao na atawalinda kwa kila kitu. Tuone Revelation 5:13. Sorry, Revelation ama Ufunuo 15:3. Kuna watu walionekana na saa hii wako na wanaimba sasa hiyo wimbo. Na hii wimbo ndo inatakikana iimbwe ili dunia iokolewe, ili ufalme wa mbinguni uje. Kama venye tunaombanga ufalme wako uje, hakuna mbinguni tunaenda, lakini ufalme ndo utakuja. Venye kunafanyikanga mbinguni kufanyike huku duniani. No corruption, no worshiping of idols, no stealing, no what, no adultery, no nini, hizo vitu zote, mauchafu zote. Tumwabudu Mungu kwa njia moja ya kweli, sisi wote wenye watakubali, wenye watakataa, jahannam direct. Hapo wimbo ilikuwa inaimbwa wimbo gani? Wimbo ya Musa na wimbo ya kondoo. At least Musa walikuwa wameimba wimbo kwa jangwani, lakini ni wapi ulisikia Yesu akiwa na kawimbo? Kwa sababu unaweza kuja na hiyo argument ati hizo wimbo ni zenye ziliimbwa jangwani. Nitolea andiko ambayo Yesu aliimba wimbo akiwa kwa hizo gospel za, yani maandiko yenye Yesu alisema, ama yenye ilinaletiwa kuhusu Yesu, ama yenye iliandikwa kuhusu Yesu. Ni wapi Yesu alianzisha kawimbo na wakaanza kuimba haleluya sijui nini? Ni wapi? Sasa hiyo wimbo ni kumaanisha wimbo yenye itakuwa inaimbwa ni kurudia the sheria ya kweli na kurudia injili ya kweli. Yani hiyo ni kitu tunaimba tu our day to day life. Na hiyo ndo wimbo ilikuwa inaashiriwa. Revelation 15:3. Wenye waliingiziwa mafunzo ya ujinga, Yesu John 14:28 anasema Mungu ni mkuu kumuliko. So hapa Hebrews 1 from verse 8 to 9 I think. Hapa Paulo anasema na kwa, unajua Paulo alikuwa anacheza na akili za watu sana. Alikuwa anajua sheria juu alikuwa among the religious other, yani among the Sadducee, Mafarisayo hao, alikuwa anajua sheria vizuri. Anakuja na trap kidogo hivi na anawaingiza box. Hapo Hebrews anajaribu kusema na kwa habari za mwana Hebrews unaweza soma from verse Hebrews, unaweza anza hapo, unaweza isoma yote ndio ujue nini ilikuwa inaendelea. Chapter 1 yote unaweza isoma yote kama uko na muda, lakini nitaelezea tu kidogo. Kwa habari za mwana anasema hivi, Mungu, yani anaita Yesu Mungu na anamwambia Mungu wako amekutia mafuta. So kama mafunzo ya Paulo ya potezi, mbona kuko na Trinity saa hii? Juu kuna watu wanaamini Trinity. Sasa hapo kuna Mungu na Mungu wako. That means kuna Mungu wawili. Kulingana na hiyo naongea kulingana na akili za Paulo, huyu mkola mwenye anasema alitokezewa akienda Damascus. Labda alianguka na kwa farasi. Unajua kuna venye unaweza angushwa uanze kuona ni kama mbingu inafunguka. Juu ya venye unasikia. Ukiamuka hapa unaanza kuongea mambo hata hayaeleweki. So hapo anaingiza Trinity. Juu watu wa Trinity wakikuja wanakuuliza hiyo neno linasema aje. That's why tunakataa mafunzo yote ya Paulo, sababu ni ya ukola tu. Na Ephesians ama watu wa Efeso waliyakataa, kama venye watu wa Maka ama watu wa Madina walikataa mafunzo ya Muhammad, hivyo ndo wa Efeso walikataa. Na tutakuja kuelezea hizo story. Hakuja tu kuelezea hata ka story ka venye Muhammad alikuwa, venye alikufa na nini ilisababisha akufe. Juu aliingiza kwa kitu inaitwa mubahala. Mubahala.
Ama alikuwa anataka contest ya to prove nani anafuata Mungu wa kweli kama venye Elijah alifanya, lakini yeye hakufuata Mungu wa kweli. Tutakuja kuelezea, wacha tuachane na hiyo ndio tusipoteze hii. So tumeona hapo anakuja kuleta contradiction Paulo, na kama alikuwa mwanafunzi wa Mungu, kama alikuwa anafuata sheria, yani Yesu wa kweli wa mwana wa Mungu, hangekuja kupinga hata neno lolote. Tumeona maandiko hapo awali part 1 part 2 moja moja hivi, lakini maandiko mengi yamejaa kwa nini? Ukisoma hata Romans 7 ujinga tupu tu, anakutwist kidogo unaingia box, anakuwekelea kiboko ya kukupoteza. So tuangalie andiko lingine, Revelation 12:17 bado inaashiria hiyo kitu tu. Inaashiria aje? Ni kufuata sheria na kufuata testimony ya Yesu mwana wa Mungu. Na tukianza Revelation tukisoma, tuliona hiyo kitu ndo Yohana alianza kuhubiri. Hiyo kitu ndo the other apostle walirealize walikuwa wamekosea na wakaanza kurudi kwa hiyo kitu ya kuhubiri sheria na injili ya kweli. Venye waliona hai Mroma si mchezo. Ujue Yesu akizaliwa alipata serikali ya Roman ikitawala. I think ilikuwa na 30 years or from 20 to 30 years, yani ya kutawala. That's why hata alikimbizwa sana, akataka kuuliwa, lakini wakakimbilia Egypt, sorry. Wakaenda hapo wakati Herode alifikiria kumekuwa sawa na watoto wote wameuawa, ndo walirejea na Yesu akaendelea yani kuendelea na kukua ama yani akaendelea tu na maisha yake ya kawaida hadi wakati yenye ilifika akaenda akafanyiwa sacrifice. Wenye wanasema sheria ziliisha, na wahurumie sana, kwa sababu ufalme wa mbinguni mnahitaji sasa mlale tena muote, muone kama kichwa itaamuka ikiwa sawa, muanze kujua kuna sheria na sheria ziko na hazijaisha. As long as unaona hii mbingu, as long as unakanyaga chini, jua hakuna hata dot moja ya sheria ya Torati inaweza ondolewa. Jua hivyo. Nyinyi wakora mmejaa kwa makanisa na misikiti na other traditional zenye hata mnafunza vitu hazisaidii saa hii kwa wakati huu. Saa hii huhitajiki kuomba sana, huhitajiki kufunga, hiyo ni ujinga tu. Juu hata kuomba it's privacy. Kufunga hiyo ni kitu privacy. Hata hakufai mtu ajue unafunga. Hiyo ni kitu privacy. Maombi ni privacy. Kitu unahitaji ni uingie kwa sheria, ufuate sheria za Mungu. Juu sheria ndio zinapeana yani uhai. Unaweza enda uangalie kitabu ingine tena ya Leviticus 18:4-5. Inasema Mungu anatupee uhai tukikubali kufuata sheria za Mungu na all regulation. Yani tukiingia kwa njia zake Mwenyezi Mungu, tufuate sheria ya kweli na injili ya kweli, that is our guarantee, tutarithi ufalme wa mbinguni. Na hiyo ni guarantee, si ati ni kitu ambayo unabahatisha. The apostles waliuliza, apostles wa Yesu ama wanafunzi wa Yesu, sisi tumeacha mambo yetu yote na tumekufuata, tutapata nini? Wakaambiwa watapata uhai, ama yani watapata uhai ambao utaisha. Yani nikipata ni time tukieleza nitakuja na hiyo neno.
Silikumbuki vizuri, lakini waliambiwa watapata kitu ya dhamana sana ambayo haitaisha, na hiyo ni life. Kama ukiambiwa saa hii utaishi milele, nini ingine ya precious kuliko hiyo? Ati utaishi bila ugonjwa, nini ingine ya maana kuliko hiyo kitu? Nini ya maana kuliko hiyo kitu? So my dear brothers and sisters, ni wakati tutoke Babylon na tuingie kwa sheria zake Mwenyezi Mungu, na Mungu atatubariki na atatuwezesha tukae miaka yenye tunataka hii dunia. Na wakati ni huu, wakati Roho wa Mungu amekuja sasa kupigania neno lake. Uongo uondolewe, ukweli usimame. Kama wakati hiyo serikali ya Kiroma ilikuja ikaanza kuingiza uongo polepole polepole, na wakaanza kufight uongo ikuje itawale, na hiyo uongo ilianza wakati Yesu alienda, na sasa saa hii ndio inatawala. Hebu jiulize ni watu wangapi walikuwa wanafuata hiyo uongo yote kutoka Yesu aende hadi saa hii tuko, wamekuwa wakifuata uongo, isipokuwa tu wenye tu walikuwa na hubiri sheria ya Mungu na injili ya kweli. Hao ndo watu walikuwa kwa ukweli, na hao ndo wanaambiwa in the book of Revelation watafufuliwa wa rule with Christ for 1000 years. Watafufuliwa wa rule with Christ for 1000 years. Ndo dunia yote Mungu approved kwa dunia yote. Mimi nikipeana sheria, si ati nilikuwa mjinga, nilikuwa napeana sheria kitu ambayo mnaweza ifuata. Nikipeana sheria nilikuwa najua it's not a burden to you. In fact, the laws give life. Nikiambiwa nisiibe, sio inanipatia life, kwa sababu kama nitaenda niibe, si nitauawa. Nikiambiwa nisifanye usherati, hiyo inani give life. Kama sitaenda nikienda nikifanya usherati nipatwe na maugonjwa, najipunguzia maisha yangu. Lakini nikikaa kwa sheria za Mwenyezi Mungu, najiongezea life yangu. Tutamalizia hapo part 4, na hapo ndo tutakuja tumemalizia sababu ya kitabu cha Revelation kuandikwa. Sasa tutakuwa tunakuja tunaangalia Revelation slowly by slowly. Tunaangalia sasa hiyo tulikuwa tunajiuliza ni nini ilisababisha kitabu ya Revelation iandikwe, na tumekuja tumepata conclusion iliandikwa juu watu walipelekwa kwa hii njia na wa hii njia. Ufuate sheria pekee, uachane na injili. Ufuate injili pekee, uachane na sheria. Na Yesu aliacha kama amesema tufuate zote mbili na tufuate zote bila kuondoa hata kadot. Shalom shalom. Mungu awabariki na wabariki sana mkikubali kufuata sheria. Baraka hazikuji ama the grace yenye mnasemanga, hey, tunaishi kwa neema. Neema ya nani? Kwani mnadhani Mungu ni mjinga? Hebu enda usome kitabu ya Exodus. Exodus. Kitabu ya Exodus usome 20 verse 6 hapo. Grace inakujia kwa mtu mwenye anapenda Mungu na mwenye anafuata sheria yake. Huwezi sema unapenda Mungu na unavunja sheria zake. Labda wewe ni wa baba yenu shetani na huyo mfuasi wenyu mwenye Yesu alisema, mimi nimekuja kwa jina la Baba lakini hamunikubali. Lakini kutakuja mwingine anakuja na jina lake na mtamkubali. In fact mlimkubali. Paulo alikuja na jina lake akaondoa sheria na watu wamemkubali. Na kama kuna kaukweli Paulo anasema na usome vizuri hizo maandiko za Paulo. Akisema kwa ukweli fulani, hebu malizia hapo chini uone kipigo yenye itakuja kukupiga ya kukupoteza. In fact, afadhali hata angesema hako kwa ukweli, kwa sababu chenye hata rudi kusema hapo chini ndo hata worse. Hata afadhali angenyamaza ama akae kwake akule chakula azae na alale. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu juu nimezaliwa wakati ukweli inafichuka Na wakati dunia inaisha watu wajue ukweli venye iko. At least saa hii nikikaa kwa njia zake Mwenyezi Mungu ni guarantee, sibahatishi kama Paulo venye anasema, labda naweza kuwa narusha ngumi hivi, naweza kuwa kama boxer mwenye narusha ngumi hivi, yani kubahatisha kuwin the prize. Mi sibahatishi saa hii, nikifuata sheria zake Mwenyezi Mungu kama venye ananiagiza, mi sitakuwa narusha ngumi tu, ama sitakuwa nasema kama Muhammad sijui chenye Mungu atanifanyia. Hapana, hiyo ni sure bet, nitaurithi ufalme wa mbinguni. Na hapo ndo nitasema nimeokoka kweli kweli. Juu nimeokoka, judgment yenye ingenikujia ya kurushwa kwa moto wa jahannam. Lakini si saa hii, I'm born again. Hiyo ni ujinga mko nayo, na bado mnaenda kanisa Sunday, na bado mko na pipi kwa nyumba, na bado mnaiba masaa ya Sabato. Yesu akiondoka alisema, Matthew 23, unaweza kusoma verse 1. Ebu fuateni chenye Wafarisayo, Sedusi na teachers of religious law wanasema, kwa sababu they are the best interpreters of the book of Moses ama the law of God's law, lakini msifanye matendo yenye wanafanya. So Yesu alisema aje? Juu alijua hao wanafunzi wajaelewa kila kitu. Mfuate hizo sheria zenye za Musa, ama mfuate hao watu chenye wanaambia, lakini msifuate mambo yenye wanafanya. Juu pia wao judgment yao ilikuwa poor, lakini kufunza literally walikuwa wanafunza kitu straight, lakini ikifika judgment ni chini ya maji, mambo yanaishia tu chini ya maji hivyo tu. So shalom shalom, tupatane sasa tukiingia kufafanua sasa hiyo kitabu vizuri. Once again, Mungu awabariki mkikubali kufuata sheria. Shalom, shalom, shalom.